Right about now, introducing the professor all the way from Nakuru. Show your love for one and only Professor Hamo.
Oh, yes.
Let's go.
Oh. Oh. Oh, oh, oh. Oh, yes. Endelea. Oh, yes. It is good. It's amazing. Oh, yes. Wow. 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 Honorable Musalia Mudavadi amenikumbusha parliament ya kitambo, wabunge walikuwa so humble. They had come to the level ya watchman. They had one thing in common. Wote walikuwa wanalala kwa kazi na wanalipwa. I've never seen such humility. Wapi makofi ya wabunge wa kitambo? Kulala kwa kazi. But tonight nimekuja kuongea kuhusu shida tu moja. Unajua kuna tension ambayo ya Wakenya. Kama ukuwe na 1000 kwa matatu upatie manamba, immediately kuna kuwaga na tumbo joto, unaanza kushindwa, change itarudi ama inaenda hii. Unajua, unajipata you are not sure. Ama umeketi kwa matatu uko na 100 peke yake, 100 unalipa 50 ya kwenda na 50 ya kurudi, alafu mrembo anapanda gari, alafu mnajuana, anakuja anakaa karibu na yeye. Tension hutokea wakati manamba utampea hiyo 100 akuulize wawili ama mmoja. Unajipata kwa hiyo shida. Ndio maana nasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? In my book on solutions, Nairobi kuna shida nyingi. Saa ingine huko kwa jam, Mombasa Road, kitu inakuambia wewe ni mjanja kuliko watu wengine. Unataka kuoverlap. Unatokea unashikwa. Sasa watu wanakupita wakiona wewe ni mjinga kuliko wengine. Kwani sisi wote tulikuwa tumeshinda kupita. I have come up with a solution. Ukiwa kwa traffic na unataka kuoverlap, unajua kuna kitu inaitwa selfie stick. I have come up with a jam stick. Hii iko na kioo kama unavyoiona. Kazi yake ni rahisi sana. Ukiwa kwa jam na kashetani kakuambia overlap, toa ije, angalia kama polisi wako kwa horizon. Hawako. Shomoka. Kanyaga pavement, kanyaga maua, enda, enda, enda nayo, si ndio? Selfie stick, naturally made. Mungu anaenda kuwainua. Kuna shida ingine nimegundua wanaume tunapitia. Unapata mke wako, you've been living vizuri na yeye. Alafu kunatokea jirani mwingine hapo kiberebere. Anakuja anaanza kumwambia, hey, TV 42 inch. Na bwana yako anafanya kazi. Hapo unahitaji 72, kitu kubwa hivi. Wewe ni nini wewe? Bwana yako anafanya, anamuigiza ushoshezi. Ukikuja unakuta hii ni kitunguu na nilitoka ikiwa nyanya. Kitu inakufanya ni machozi inatoa. Unaona? Bibi ni machozi. Sasa unaanza kufikiria nimwambie huyu mama asikujage kwangu ama ni nini? Unaanza do not fight with her that way. Come to her. Mwambie baby, umeshindaje? Hey, Rose alikuwa hapa. Ah, mimi napenda Rose akiwa huku. Rose. Ah. Mwambiage akae hapo. Unajua mimi napendaga hata vile tukiongea na yeye naonaga she's creative, anakuaga create an interest ya ujinga tu, unajua humpendi, lakini create an interest in that woman. Hiyo nyumba hata kanyaga tena, hata kanyaga, hata kanyaga nyumba yako. Utakuwa umesave. Utakuwa umejisave kutokana na shida. Shida ya shetani, huyo ni shetani anakanyagwa. But tonight, as a professor, I need to put my weight behind some few people. I want to help them. That is why nimekuwa nimepotea kidogo. I was writing a poem called The Do's and Don'ts of Nyeri. Makinika. Kisu inoleapo Nawe umeolewa, jiulize ni kipi kitang'olewa. When you see a knife, you shall run. Do not think it is carried for fun. If your right she slaps, do not turn the left. The Lord did not mean it literally. Kisu kinoleapo, nawe umeolewa, jiulize ni kipi kitang'olewa. You shall come home earlier than two. Many have tried to come later than two, tried to sleep in a bed meant for two, only to wake up with their teeth less than two. Kisu kinoleapo, nawe umeolewa, jiulize ni kipi kitang'olewa. NB. Ukiona mtu kwa transformer na afanyi Kenya Power, mulika mwizi, mulika mwizi, kanyaga shetani, kanyaga shetani, kanyaga shetani. Kisu inoleapo, nawe umeolewa,